Mwisho kabisa, unaonaje mwelekeo wa siasa za Tanzania?
Naona dalili sio nzuri sana.
Kwa nini?
Nina wasiwasi. Kama Chadema itapata mabadiliko, kutakuwa na siasa za ajabu sana. Kama Chadema itafanya mabadiliko, kutakuwa na siasa za hovyo, za visasi, za kutukanana, za kudhalilishana, kama kutakuwa na mabadiliko. Lakini mimi ningependa Mbowe awe mwenyekiti, ndio itakavyokuwa. Mbowe atashinda, Heche atashinda. Kwa hiyo mwenyekiti atakuwa Mbowe, makamu wake atakuwa John Heche. Heche Mbowe atamdhibiti, yani Mbowe atamdhibiti Heche. Hataleta madhara. Na Heche akileta kiburi, kamati kuu inakaa inamfukuza. Basi biashara inaishia hapo. Kwa mimi ninavyojua Mbowe ni mwenyekiti, John Heche ni makamu mwenyekiti. Katibu mkuu atabaki Mnyika yule yule pale, mimi najua. Kigaila mzee wa Ubwabwa ataendelea kuwa pale pale. Nafikiri Salum Mwalimu anaweza akabadilishwa kwa taarifa nilizonazo za ndani ya Chadema. Kigaila atakaa kidogo, Salum Mwalimu atabadilishwa, Msuvati pia ataondolewa pale kwenye baraza lile. Atapewa nafasi kwenye, yani Mbowe akishinda anamteua kuwa mjumbe wa kamati kuu ya Chadema. Lakini siasa zitakuwa ni ngumu, tena ngumu kweli kweli, sio ngumu, sio za kawaida.
Kwa tuweke sawa hiyo. Akishinda Lissu, siasa ndivyo ambavyo zitakuwa za namna hiyo.
Mimi siamini kama Lissu anashinda. Mimi naye tarajia kushinda ni Heche, sio Lissu. Lissu hawezi kushinda. Kwa sababu strategically anapayuka payuka. Mbowe anafanya siasa za siri hivi, haongei. Anaongea kidogo ananyamaza, anatengeneza kura, anatengeneza kura, anatengeneza kura. Lissu yeye kila siku kwenye vyombo vya habari na kulalamika nilishambuliwa. Nchi hii kuna watu wameshapoteza maisha kwa sababu ya siasa. Hawajakimbia nchi, wake zao hawajakimbia nchi, wala watoto wao hawajakimbia nchi. Lissu sio wa kwanza kushambuliwa. Nimekutolea mfano kina Katabaro, wakina Ulimboka, Dr. Ulimboka, kina Absalom Kibanda, kina Kibenea, wakina Mwangosi, wakina Dr. Mvungi, na kuna jamaa mwingine naye alikuwa rais mwenyekiti wa chama fulani hivi cha siasa. Mbona familia zao hazijakimbia Tanzania? Kwa hiyo mimi kwa mtazamo wangu ningeomba sana Mbowe ashinde na Heche ashinde. Ila Lissu ataleta shida kubwa sana akishinda. Lazima tuwe kweli. Lissu, unajua shida ya Lissu, anapenda sana kuchongea nchi nje. Yaani ni mlalamishi. Anakwenda Marekani, Umoja wa Mataifa, si The Hague, si wapi, anakwenda kuichafua nchi. Kwa nini kama kuna shida wana baraza lile la vyama vya siasa, si mnakutana pale mnajadiliana kwa maslahi ya nchi yenu? Kuna haja gani ya kukimbilia nje? Oh, muifungie Tanzania. Oh, Tanzania iko hivi. Kwa nini? Kwa nini msitatue matatizo yenu kama wanasiasa kwa maslahi ya taifa lenu? Kwa nini ukimbilie nje kwenda kushtaki nchi? Na wazungu, kwa sababu always wazungu wao wanawaza Afrika na Tanzania ikiwemo tuendelee kuwa hivyo hivyo. Mimi huwa naamini hivi. Mataasisi ya kifedha haya ambayo Tundu Lissu huwa anakimbilia kwenda kuishtaki Tanzania hayapo kwa maslahi ya Afrika, yapo kwa maslahi ya wazungu wenyewe. Na ndio maana IMF, World Bank, sijui kuna taasisi la mazingira, sijui kuna nini, wanakukopesha pesa, zile pesa unalipa kama deni. Umeelewa? Kwa hiyo Waafrika sisi kila siku kazi yetu ni kukopa na kulipa. Na lengo la wazungu ni Waafrika tuendelee kuchechemea hivyo hivyo.
Sasa Lissu anakimbilia kule kwenda kuambia msimkopeshe Tanzania, msikopeshe Tanzania, sijui demokrasia hakuna, sijui hivi na hivi na hivi. Kwa nini? Of course mimi ningekuwa kiongozi, mimi misaada ya wazungu, mimi sio rafiki wa misaada ya wazungu, kwa sababu wazungu wanatupa ile misaada si kwa sababu wanatupenda sana, hapana, kwa sababu wanataka faida tu na rasilimali zetu. Kwa hiyo mimi Lissu ambacho namuona kwamba si kiongozi anayefaa, kwa sababu moja, anapenda kukimbilia nje kwenda kuichafua Tanzania, lakini pili, ushawishi wake pia kwa ndani hapa, ushawishi wake yeye anashawishi watu wagombane. Yaani Lissu hana siasa ya kuunganisha watu. Lissu siasa yake ni ya kugawa watu. Kwa nini usiwe mwanasiasa wa kuunganisha watu? Singida anakotoka Lissu kule Ikungi na mtu anayetoka Iramba kule nyumbani kwetu Bunda ni ndugu moja. Kwa nini watenganishe? Kwetu kule kuna wanawake wameolewa. Wanawake wengi wa Singida wameolewa Mara. Wengi tu. Ukiwatenganisha watu wa Mara na Singida, faida yake ni nini? Tushakuwa kitu kimoja sisi, Singida na Mara. Watu wa Ruvuma wameolewa Singida wengi tu. Mtu wa Ruvuma na Singida ni baba moja mama moja. Unawatenganishaje? Kwa siasa ya Lissu ni ya kutenganisha watu, sio ya kujenga watu. Hivyo tu. Huwezi kuwa na siasa ya kuwatenganisha watu, kuchongea taifa lako nje ya mataifa mengine. Na Lissu anaamini kwamba bila wazungu Tanzania haiendi. Kwa hiyo Lissu akija kuwa kiongozi, yeye yuko tayari kuuza hata mlima Kilimanjaro ili wazungu wampende. Hiyo sio akili. Sio akili hiyo. Wajibu wa kiongozi ni kulinda rasilimali za nchi kwa nguvu zote, unazilinda. Na rasilimali za nchi zitumike kwa maslahi ya wananchi wadogo hawa wasiokuwa na kitu. Lakini Lissu anazungumzia, wewe uliwahi kusikiliza katika hotuba ya Lissu yote kuna siku amezungumzia kulinda rasilimali za nchi? Heche anajaribu. Tuna Tanzanite, tuna maziwa, tuna mlima, tuna misitu. Heche anajaribu kuzungumza. Uliwahi kumsikia Tundu Lissu anazungumzia rasilimali za nchi kuzilinda? Kwa sababu Lissu ametumika na wazungu tangu ujana wake mpaka uzee wake. Lissu anaamini wazungu ndo wanaweza, wa Afrika hatuwezi. Alikuwa anawatetea wazungu kwenye migodi kule North Mara. Alitetea pia watu wa Mara, akawatetea wengi tu kwenye migodi kule. Na wako watu wa Tarime kawatetea sana Lissu. Lakini alikuwa anawatetea on behalf of wazungu. Wazungu wanamlipa pesa. Kwa Heche anatetea rasilimali za taifa. Lissu anatetea rasilimali wazungu. Kwa hiyo tofauti ndio hiyo. Hauwezi kuwa na mwanasiasa ambaye baada ya kulinda rasilimali zake na raia wake na maskini wake, yeye anafanya kazi kwa maslahi ya wazungu. Hauwezi kuwa na kiongozi wa namna hiyo. Kiongozi mzuri ni yule anayeangalia taifa lake, watu wake, wananchi wake, maskini wake, rasilimali zake, kuzilinda ili zinufaishe Watanzania wa Ikungi, Watanzania wa Singida mjini, Watanzania si wa Iramba Magharibi, Iramba Mashariki, Watanzania wa Bunda, Watanzania wa Songea, Watanzania wa Lindi, Watanzania wa Pwani, Watanzania wa Chalinze, wafaidike na rasilimali zao hizi zilizopo Tanzania. Huo ndo wajibu wa mwanasiasa. Mwanasiasa unatetea wazungu, wakikugusa kidogo unakimbilia Ulaya. Tutengeneze utaratibu wa sisi kama watu weusi, sisi kama Watanzania tuwe na utamaduni wa kusuluhisha matatizo yetu sisi wenyewe, sio lazima wazungu. Hakuna mzungu anampenda mweusi, hakuna, mpaka dunia itaisha. Wazungu wako kwa maslahi yao, wanajua Tanzania kuna dhahabu, kuna Tanzanite, kuna madini, kuna maji, kuna misitu. Hakuna mtu mweupe anampenda mtu mweusi wa Tanzania, hakuna. Kwa hiyo wajibu wa Tanzania ni kujilinda sisi wenyewe. Tunalinda rasilimali zetu zitunufaishe sisi wenyewe wa Tanzania, na zinufaishe wa Tanzania, na zinufaishe watu sisi wenyewe. Lakini Lissu yeye muda wote Ulaya, Tanzania, Ulaya, Tanzania.
Wanataka kuniua, wanataka siku kunikamata. Sidhani kama ni siasa nzuri hiyo. Siasa nzuri ni kujenga taswira nzuri ya taifa lako. Siasa nzuri ni kujenga taswira nzuri Ulaya na Magharibi, China, Israeli. Unajenga taswira nzuri ya taifa lako la Tanzania, kwa sababu hapa ndiyo nchi, ndio utakapozikwa. Watoto wako, wajukuu zako, babu zako, shangazi zako wako hapa. Tunapaswa kuilinda nchi hii sisi wenyewe na rasilimali zake tuzilinde sisi wenyewe. Ndio maana mimi napambana sana na wale diaspora ambao wako Ulaya kuichafua Tanzania. Kuna wako diaspora wengi wazuri, wako wengi wazuri, wako wazuri sana diaspora, lakini kuna wengine wanaenda kuchukua uraia nje kwa ajili ya kuibagaza Tanzania. Sio jambo zuri. Warudi Tanzania, wawekeze Tanzania. Na bahati nzuri mama amewekea sasa hivi nani mzuri, utaratibu mzuri. Diaspora unaweza ukaja ukanunua hata ardhi, ukawekeza, ukafanya, ukajenga kiwanda na serikali ikakusaidia. Kwa hiyo mimi nadhani Tundu Lissu, tuna sababu nyingi kwa nini hatutaki Tundu Lissu awe mwenyekiti. Mimi binafsi, ni mimi binafsi.
Si kwamba mnamwogopa?
Hapana. Katika watu ambao mimi binafsi simuogopi ni Tundu Lissu. Hapana, simuogopi kabisa. Ninaogopa tabia zake za kuropoka na kuchonganisha na kushtaki. Naogopa tabia zake za kutotetea rasilimali za nchi. Anapenda kutetea wazungu. Hii ndio nachoogopa tu hicho. Lakini ninachokipenda kwa Lissu ni kwamba ni mkweli tu, ni mkweli, lakini hachagui ukweli huu uende wapi, huu uende wapi. Ndio shida yake. Kiongozi lazima uchague. Huu ukweli unaenda huku, huu unaenda huku, huu unabaki kwa ajili ya ofisi. Ndio leadership hiyo. Sio wewe unamanua tu. Haiwezekani. Kuna mambo mengine ya siri, baba yako umemkuta na mama yako na mambo yako vibaya pale. Wewe unaenda kuambia wananchi kwamba baba na mama hivi. Hapana. Lazima utunze siri yako. Mambo ya siri lazima uyatunze, na yako mambo lazima uyapeleke kwa watu. Huo ndio utawala wa nchi. Nchi inakuwa salama si kwa sababu sio rahisi rahisi hivi hivi. Nchi inakuwa salama kwa mambo mengi. Sio hivi hivi. Sio hivi hivi.
Nashukuru sana.
Asante sana ndugu yangu. Ubarikiwe sana.
Asante sana. Naam, hivyo ndivyo ambavyo tumehitimisha mazungumzo yetu siku ya leo na mwanaharakati huru Cyprian Musiba. Kama ambavyo umemsikia na kumsikiliza vizuri, amezungumza mambo mbalimbali yanayohusu siasa za Tanzania. Endelea kutufuatilia. Hii ni Jambo TV. Mimi ni Emmanuel Chazi.